Mbili tumeweza kushinda kwa ushindi ambao umetukumbusha mai wetu. Yaani kiukweli, oho nini?
Novemba 5.
Kiukweli ushindi huu umetukumbusha mai wetu. Na hawa vijana wakati wanapata goli, wallahi roho yangu ilisuhuzika. Ilisuhuzika nikakumbuka mbali kweli kweli. Yaani tumekosa mvua tu leo, lakini ni vile vile tumekosa mvua tu.
Alishangilia.
Hata wao walishangilia, tumekosa kamvua kadogo. Ile picha ijirudie leo. Kwa hiyo hawa wamechukua zao usiku, wao walichukua mchana. Kwa hiyo sasa hivi ukicheza na Yanga ujue kabisa ukitaka kufunga goli moja ujue ushapigwa tano.
Ali forward ameliliwa sana, mashabiki walilia wakihitaji forward mpya, na leo tumemwona Joseph Guede
Joseph Gede, sio Gwede.
Gede, sio Gwede, Joseph Gede.
Rudia hapo. Rudieni hapo Joseph Gede.
Gede. Matarajio yake sofa, wewe umemshuhudia katika mazoezi, unadhani kilio kimeshaisha kwa wanayanga?
Gwede tena. Kitu kimoja ambacho wanayanga wana uhakika nacho, mimi najua sana mpira. Na hii ninalokwenda kuwaambia wawe na wekano 100%. Yaani sasa hivi wao waongeze dua tu kwa Mwenyezi Mungu.
Tutunze riziki.
Lakini mchezaji tumepata. Hii wala sio hii sina mashaka nayo. Yaani hii sina mashaka nayo kabisa. Ikiwezekana itengenezwe lamination kabisa. Tumepata mshambuliaji. Yaani hiyo inaweka nayo hasi. Unajua toka amekuja ana siku kama 5 hivi 6 pale hapo. Nilikuwa nakwenda nachungulia, pale mbona amekuwa siongei. Nachungulia narudi ofisini. Nachungulia narudi. Nikajiridhisha. Huyu ni mashine kweli kweli. Yaani nimejiridhisha 100% kwa kiwango changu cha kujua mpira tumepata mshambuliaji. Sasa nyie twendeni Kagera mtaona. Nyie takuwa sehemu yenu Kagera. Twendeni mtaona.
Lakini amesema namba 14 ni namba yake ya bahati sana.
Hapana. Klabu ilimwandalia jezi namba 9 Joseph Gede. Alipokuja tushazungumza naye kila kitu. Kila alipokuja akatuomba na yeye. Bwana unajua nishindwa kuomba kwa simu, lakini nimekuja tuzungumze. Mimi mchezaji ananivutia duniani ni Thierry Henry. Mimi nampenda sana Henry. Kama namba 14 haina mtu naiomba. Tukamwambia Gede, hapa tunataka magoli baba. So nataka namba 14 chukua. Katugera. Kafurahi kweli kweli, kapata jezi yake namba 14. Kwa hiyo namba 14 ni jezi ambayo ameichukua kwa sababu yeye anamkubali sana Thierry Henry.
Mbanano wa ratiba pengine sofa kwa upande wenu?
Ratiba hii bwana hatuwezi kuzungumza peke yetu kwa sababu inamuathiri kila timu. Cha msingi ni tujiandae. Sisi kama Yanga tunaondoka hapa siku ya tarehe 1, mchezo wetu ni tarehe 2 Kagera. Tunaondoka asubuhi hapa, tuta train kule, training yetu ya mwisho Jumapili tutatwanga. Tukitwanga Jumatatu tuko hapa. Umeelewa? Tarehe 3 tuko hapa. Tarehe 4 tunafanya mazoezi ya mwisho, tarehe 5 inatwangwa Jumatatu na Dodoma sijui. Kwa hiyo hauna nafasi ya kulalamika. Nafasi pekee tuliyokuwa nayo ni kujiandaa. Kama hichi kipindi cha AFCON ulikuwa hauandai timu, basi sasa itakuwa ni inna lillahi inna ilaihi rajiun. Kwa sisi tumeandaa timu yetu, tulikuwa tunajua kabisa kwa hii ratiba, na sio hii tu. Kama mnaangalia vizuri mwezi tarehe ngapi? Tarehe 2 patafanyika draw ya AFCON ya 2010 na ngapi? 14 sio 15, 2025 sio 25, 24 25 itafanyika. Umeelewa? Maana yake ikishafanyika ni mwakani 2025 ipigwe tena AFCON. Qualifications zitaanza kuchezwa mwaka huu. Kwa hiyo ukiangalia michuano ilivyo, kuna FIFA break, bado ratiba itaendelea kuwa ngumu hivi hivi. Ni kiasi cha watu kuandaa timu vizuri, kuwe na rotation ya kutosha ili wachezaji waweze kupumzika na mashabiki wafurahi na hao ambao wanapewa nafasi. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunajua nini tunataka kutafuta kwenye ratiba hii.
Tarehe 2 Kaitaba. Mchezo uliopita hapa Dar es Salaam mliwapiga goli 5 hapa. Lakini kule ilikuwa ni goli 1. Mnaenda kuingiaje kutokana na hii ambapo ratiba imekaa hivi sasa?
Kagera wana timu nzuri na faida ambayo wameipata tena hapa baada ya mapumziko haya, maana yake utimamu wa mwili pia utakuwa uko juu. Kwa hiyo haitakuwa mechi nyepesi, itakuwa mechi ngumu. Na ndio maana sisi kauli ambayo tunaondoka nayo ni kuwaambia wana Yanga ambao wapo Kagera waipokee timu vizuri, tushirikiane, tuhakikishe tunaondoka na hizo alama tatu inshallah siku ya tarehe 1, tarehe 2 sijui.
Oh, tarehe 2.
Kumuona au kutokumuona ni maamuzi ya benchi la ufundi. Okra baada ya jeraha lake, unajua nyie hamjakwenda kwenye details. Sijaona hata mmoja hapa akitaka kumhoji daktari wa Yanga. Jeraha lake kidogo alikuwa jeraha dogo. Yeye alipata mpasuko wa hii mifupa hii ya mishipa hii ya kutoka kwenye fuvu kuja kwenye pua huko. Ilikuwa ni jeraha kidogo liko serious. Kwa hiyo hata sasa hivi mnaweza mkamuona kwa taratibu ambazo wameandaa madaktari, anaweza akaanza kucheza na maski. Kama mnavyoona ile maski ya kina Osimhen ambayo anaivaa, anaweza pia akaivaa gasi. Jeraha lake alikuwa dogo, ilikuwa jeraha kubwa kidogo. Lakini ni jeraha ambalo amefanya mazoezi sana, mmemwona beach, mmeona wapi. Kwa hiyo nafikiri ni kiasi cha jopo la madaktari kushirikiana na technical staff kuamua sasa Kama maski yake ishakuwa tayari aende na yeye akawe kama Osimhen. Kifunga na vua tunashangilia.
Sawa.
Maana hata Mheshimiwa Mavunde alivaa.
Alivaa.
So tumemwona pia hapa Bernard Morrison, mjukuu wa BFA. Ulikuwa ni mwaliko maalum eh?
Hapana, Morrison amepata jeraha lake la goti na alikuwa anatibiwa kule Morocco, lakini kwa nafikiri yeye mwenyewe anahisi yupo comfortable zaidi akitibiwa na madaktari ambao amefanya nao kazi hapa Yanga. Ndio maana akafunga safari kwa nauli yake, kwa mahaba yake kuja kukutana na daktari wetu Yusuf ambaye amefanyia operation za goti wachezaji wengi hapa mfuatilia kina Msheri wote wamepita kwake. Kwa hiyo amekuja mwenyewe kufuata hiyo huduma kwa Dr. Yusuf. Kwa hiyo inaonyesha tuna daraja gani la wataalamu wa viungo kwenye mpira.
Na bila shaka ile tiba ya macho sasa inaanza kufanya kazi taratibu taratibu.
Nyinyi wote naona macho yako safi hapa.
Tumeona hata kwa Mzize.
Yako safi. Mzize yule leo alikuwa kama wewe ushaangalia mieleko kama una Macho Men. Mkumbuka Macho Men? Mlikuwa watoto eh? Macho Men mieleka enzi hizo ndo Mzize. Sasa kaweka Google Macho Men utamuona Mzize.
Hali la mwisho kabisa Burkina Faso na Mali.
Ngapi ngapi? Ngapi ngapi?
Dakika 30 ilikuwa Burkina Faso huko nyuma bao moja, dakika 30.
Unajua kafungwa Diarra. Kwa hiyo hapo Azizi ndo kafungwa.
Azizi kafungwa yani.
Kwa hiyo Diarra clean sheet, Azizi atafute goli. Iko fair kabisa.
Unatamani nani aungane na timu Kaitaba?
Penalty.
Tabia tuthibitishe.
Walipata penalty Mali Burkina Faso.
Bwana.
Kwa hiyo anafungwa Diarra. Hii mechi ya leo ngumu kwetu Yanga hii. Hii mechi ngumu sana.
Kwani unatamani nani awahi kurudi?
Nyie sasa hapo mnachagua Burkina Mali.
Unatamani nani aungane na timu Kaitaba hapo?
Nyinyi si mashabiki wa Burkina Mali?
Burkina Mali, sisi tunashabikia Burkina Mali.
No.
Mbili.
Mbili bwana. Sina yoko kapiga la pili. Kwa hiyo Diarra na clean sheet, Azizi sasa bado inabidi atafute goli lake.
Kwa hiyo clean sheet inaendelea.
Yaani sisi tunaangalia faida yetu hapa. Faida ya Yanga ya kwanza ni clean sheet ya Diarra, faida ya pili Azizi afu. Kwa hiyo 2-1 hapa tutashukuru. Sasa tutatoa clean sheet. Azizi atusamehe. Arudi.
Lakini kwa hichi ambacho kimetokea leo 5-1 utamani ndo Diarra arudi.
5-1. Hii tumefurahia kaka. 5-1? Tumefurahi. Nafsi imesuhuzika. Hamna ambaye ameondoka ana simanzi. Sababu hii Hii ina bango.
Lakini haitakuwa na bango.
Yaani hii tumetoa bango Dar es Salaam, tumeleta kule Temeke, tumeleta huku Mbande. Unajua huku Mbande bango lilikuwa halijawapitia. Kwa hiyo tumewaletea bango leo visual. Wanaliona. Bwana usiku mwema.
Makolo muli bwanji. Oh. Makolo
Panda panda makolo muli bwanji.
Oh.
Makolo muli bwanji.
Oh.
Walipigwa 5-1.
Oh.
Makolo muli bwanji.
Oh.
Full stop.
Godi vipi tena? Mbona nyimbo hizo wakati leo mmecheza na mtu mwingine tena?
Nanyi kama mjakaa nchi za watu.
Nchi gani?
Wewe hujamuona hata Kratos mwamba yule wa Lusaka wa Zambia.
Yupi?
Mjai kumsikia siku moja anasema makolo mlibwanji.
Makolo muli bwanji.
Mkusikia makolo mlibwanji.
Au alisa. Hii afu nimesikia karudishwa. Eti likizo mtu anapewa likizo, anafungiwa wakati wa kufungiwa.
Karudisha sababu alipiga kona yule.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine mnali tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.